Dogo Janja ameamua kuja kivingine kwenye video ya wimbo wake mpya Wayu Wayu. Wimbo huo kwa sasa unashika namba 1 kwenye video zinazotrend mtandaoni nchini na ndio video ya rapper huyo iliyozungumziwa zaidi na mashabiki wa muziki tangu itoke. Kuna mambo matatu unique kwenye video hii. Kwanza, amemtumia mwongozaji wa video tofauti na aliyofanya nao kwenye kazi zilizopita, Nisha. Video zake za nyuma amewatumia zaidi Hanscana na Msafiri wa Kwetu Studios. Kumtumia Nisha kufanya video hii kumemlipa kwa kuwa jina la Nisha lilikuwa limefifia miaka ya hivi karibuni kwenye fani ya uongozaji wa video, na yeye mwenyewe kutumia fursa hiyo kuonesha ujuzi wake. Wayu Wayu imekuwa moja ya nyimbo chache za wasanii wenye majina alizoziongoza katika kipindi cha miaka miwili au mitatu iliyopita. Nisha ameitumia nafasi hiyo kuonesha kuwa bado ni moja ya waongozaji wakali zaidi hapa Tanzania na amepewa pongezi nyingi kwa kazi yake. Pili, Dogo Janja hajatumia modo yeyote kwenye video hii. Kila sehemu amezicheza mwenyewe. Huu ni ubunifu mkubwa ambao Nisha na Dogo Janja wameufanya. Video nzima anayeonekana ni Dogo Janja, lakini katika characters tofauti tofauti. Ukimtoa Dogo Janja anayeonekana akiimba, amecheza character nyingine kama mlinzi wa hoteli anayemfungulia geti Dogo Janja Mambo Safi aliyopo kwenye gari la kifahari. Anashuka na kuingia ndani ya hoteli hiyo akiwa na msichana, nafasi iliyochezwa na Dogo Janja tena. Hii ndiyo nafasi ambayo imekuwa gumzo sana mtandaoni, sababu amepigwa makeup zote na kuonekana kama mwanamke kabisa. Kinachomuumbua pekee pengine ni ule mzuzu wake. Dogo Janja mwingine ni huyu anayesoma gazeti la Daily News hotelini, ambaye anainuka kumwangalia Dogo Janja Mambo Safi akiingia na mrembo wake hotelini hapo. Ni wazi anawaonea gere. Nguvu ya editing inakupa maswali mengi bila shaka, ni kipi Nisha amekifanya hapa, na kukupa kile Waingereza wanakiita illusion, yaani Dogo Janja wawili wenye character tofauti kukumbatiana. Inakufanya uhisi kama unatazama filamu maarufu ya Double Impact ya Jean-Claude Van Damme au movie ya Netflix What Happened to Monday ambayo imechezwa na Noomi Rapace anayeigiza characters za mapacha 7. Bado kuna Dogo Janja mwingine, mhudumu anayekuja kuwasikiliza. Lakini kitu kingine cha ubunifu zaidi ambacho Nisha amekifanya ni kwenye sini hii, namna alivyoweza kuwaweka Dogo Janja watatu hapa, wawili wakiwa kwenye reflection kama ya kioo. Cha tatu na kikubwa zaidi na chanzo cha kuifanya video hii iwe gumzo ni Dogo Janja kucheza uhusika kama wa mwanamke. Inahitaji ujasiri mkubwa kucheza nafasi kama hii kwa kuwa impact yake ni maneno mazito na matusi toka kwa mashabiki wanaohusisha swala hilo na ushoga. Kisanaa ni wazi Janja ametisha na jinsi alivyoicheza nafasi hiyo inamweka katika level yake. Ukiongeza na karakta zingine alizozicheza inaifanya video hii iburudishe zaidi, kitu ambacho video nyingi za Tanzania hazina. Na pengine swali kubwa kwa wengi baada ya video hiyo kutoka ilikuwa ni vipi mke wake Irene Uwoya ameichukulia. Reaction yake imekuwa positive, na kama mke anayejivunia kazi za mumewe ameishare video hiyo kwenye Instagram na kuandika tu kwa ufupi, jamani mume wangu, na Janja kumjibu jomoni mke wangu, shostito yake. Una mtazamo gani kuhusiana na video hii? Tupia comment yako hapo chini na subscribe kwenye channel ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.